Omukono gugenda guda. Leo ni siku ya kurudisha shukrani. Askofu Isuja marehemu alikuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Dodoma. Alipotutembelea Segerea alituambia, nimefikisha miaka 25 ya uaskofu. Tukamtazama. Sasa mbona mnanitazama? Makofi. Tangia hapo nikajifunza kwamba kama mtu ameishi utumishi wake miaka 25, Mungu anastahili makofi na sifa ni kwa Mungu. Naomba tumpatie Mwenyezi Mungu makofi. Wakati Padri Adeodatus Rwehumbiza anaadhimisha miaka 25 ya upadri, Baba Askofu Methodius Kilaini alimalizia mahubiri yake kwa kusema, miaka 25 ya upadri ni katikati ya mwendo. Mimi naanzia alipoishia Baba Askofu. Wazo letu katikati ni shukurani, katikati ni kuimarisha imani. Katikati ni shukurani, katikati ni kuimarisha imani. Naomba mwambie jirani yako aliyo karibu nawe, katikati ni shukurani, katikati ni kuimarisha imani. Makati kusima, makati okulalakulanya enzikiriza. Injili imesema chombo kilikuwa katikati, kinatabika kidogo. Katikati panahitaji shukurani, katikati panahitaji kuimarisha imani. Tumemsikia hata Mtume Petro alipoona Yesu anatembea juu ya maji akasema, Bwana niamuru na mimi nitembee juu ya maji. Yesu akasema njoo, akusema maelezo zaidi, njoo, NJOO. Petro alikuwa na imani ya kumtoa kwenye mtumbwi, alikuwa na imani ya kumfanya atembee juu ya maji. Nilipoenda Israeli nilitaka kutembea ziwa Galilaya, walikuwa na pikipiki na kuzungusha, lakini imefanana kama kamtumbwi. Nilipoulizia bei ilikuwa juu sana. Nikasema ndiyo maana Yesu aliamua kutembea juu ya maji kama bei ni hii. Lakini katikati ni kuimarisha imani. Sasa kwa kutumia picha ya maisha kama safari, na safari ni safari, miaka 25 ni katikati ya mwendo, ni katikati ya mwendo. Maisha yana mwanzo, yana katikati, yana mwisho. Hapa miaka 25 ni katikati ya mwendo. Kushukuru ni kutafuta dhahabu katika kumbukumbu. Leo ni siku ya kushukuru, tunatafuta dhahabu katika kumbukumbu. Kukumbuka ni kufikiri au kutafakari, kwa Kiebrania zakar. Ndio maana tunasikia niwapo kitandani na kukumbuka, usiku kucha nitakufikiria, maana wewe umenisaidia. Katika kukumbuka mazuri, Wahaya huwaita watoto wao majina kama Kokuijuka, ni jambo la kukumbuka. Baijuka, wanakumbuka. Kaijuko, moyo wa shukurani. Kaijukiro, ukumbusho. Sima, shukuru. Kokusima, jambo la kushukuru. Katuijuka, ametukumbuka. Na mwaya akifanya jambo zuri, wasipomshukuru aliyowatendea jambo zuri, akizaa mtoto anamuita Tibaijuka. Yaani binadamu hawakumbuki. Leo hii ni siku ya kukumbuka mema mengi. Kukumbuka ni kutafuta dhahabu katika kumbukumbu. Ningeomba mama yetu Mama Constancia asimame alipo. Yuko ndani. Samahani, amechoka kidogo. Amechoka kidogo mama yetu, lakini tumpongeze kwa malezi yake, tumpigie makofi. Siku moja katekista alienda shule ya msingi ya Yungo kutafuta vijana wanaopenda kufanya mtihani wa seminari. Akauliza wanaopenda kuwa mapadri wainue mikono, wakainua. Bahati mbaya ama nzuri, Padri Paulinus Rutahwa kuinua mkono. Wakaanza kuandikisha majina. Wamemaliza, karibu katekista anaondoka, mmoja akamsukuma akasema, na wewe nenda bwana. Basi akaenda, wakamwandika jina. Baada ya muda wakaenda kuchambua sasa masharti, wazazi wamena nini. Basi walikuwa ni wengi zaidi ya 7, wakabaki wawili, na yeye Padri Paulinus Rutahwa akiwemo. Tumpigie makofi. Walipoenda kufanya mtihani, bahati mbaya wakati huo hapakuwepo na mashini za siku hizi za fotokopi, karatasi zikawa chache. Watatu wakakosa karatasi na yeye akiwemo. Sasa aliyekuwa anafanyisha anasimamia mtihani alikuwa ni padri, wakati huo akiwa Frateli Potentini Mtalemwa, na Padri Laurenti Rugaraba marehemu. Sasa wakasema tufanyeje? Laurenti akasema hapana, tufanye hivi. Wale waliokuwa wanakuwa wa kwanza darasani ndio wafanye mtihani, wale wengine wakae. Kwa hiyo akasema kila mtu aelezee ambaye alikuwa anakuwa wa kwanza shuleni mwake. Sasa yeye walikuwa wametoka shuleni mwake wawili. Akasema wewe tuambie wewe. Akasema mimi kwa kweli Paulinus Rutahwa ndiye alikuwa anakuwa wa kwanza. Wakasema mpe karatasi. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ya Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa vitendawili. Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Mawazo ya Mungu si mawazo yetu, na njia za Mungu si njia zetu. Kwa ufupi, ninachotaka kusema, Padri Paulinus Rutahwa si accident, si bahati mbaya. Tumpigie Mungu makofi. Ndio maana tumesikia somo la kwanza, Isaya sura ya 49 mstari wa kwanza. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Sasa matokeo yalipokuja, alikuwa ameshinda. Father Laurent ameenda Jumapili kuadhimisha misa. Basi baada ya misa, baada ya matangazo, akawaambia nina habari njema, kijana wenu ameshinda mtihani wa seminari. Ilikuwa siku ya Jumapili. Wote wakaanza kuangalia kijana alipo, wampongeze, akuwepo kanisani. Alikuwa ameenda kuchanja kuni. Sasa alipokuwa na mzigo wa kuni, akakutana na waumini wanatoka kanisani. Wasamia, mwanangu umefanya nini? Wamekuita, sasa hii nafasi itakosa. Akatupa mzigo wa kuni kufikisha nyumbani, akautupa. Na aliniambia siku hiyo ndiyo alisikia wito wa upadri. Akakimbia, akaenda parokiani. Bahati mbaya akakuta padri ameshaenda kigango kingine. Akakimbia kwa mguu kigango kingine, akakuta padri ameshamaliza misa. Lakini bahati nzuri akakutana, akamwambia mlete mzazi wako kesho tuongee. Padri akuongelea mambo, kwa nini ukuonekana? Na yeye kuni akukumbuka alipoziweka. Yaani alipolinganisha kusomea upadri na kuni, akasema missing nothing, hakijapotea chochote. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo yaliyotokea katika hiyo safari. Ndivyo Padri Paulinus Rutahwa alivyoanza safari yake. Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Padri Paulinus ametoka mbali, yuko mbali na bado anakwenda mbali. Hakuna kinachogusa moyo wa Mungu kama shukrani. Kwa kutumia picha ya maisha kama mchezo, miaka 25 ni katikati, kwa maana ya half time. Leo hii ni half time. Ni half time. Kwa kawaida binadamu upande wa maisha akifikisha miaka 40 ni half time. Baada ya 40 ni second half. Lakini kwa padri anapofikisha miaka 25 ya upadri ni half time. Baadaye anaanza second half, kipindi cha pili na cha lala salama. Ukibahatiwa panakuwepo na nyongeza kipindi cha Kwa hiyo hapa ni half time. Watu wanapofika half time, timu inapumzika, inatathmini imetoka wapi, inaenda wapi, mchezo unaenda vizuri, unaendaje, wanatathmini. Sasa tunatathmini hii zawadi ya upadri Ambayo tumesikia katika somo la pili. Hii hazina iko katika chombo cha udongo. You handle it with care. Padri ni nani? Padri ni zawadi ya Kristu kwa jumuiya, alisema Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Padri Paulinus yeye ni amethamini upadri wake, na ndio maana tunashukuru. Sisi tuna utamaduni wa kushukuru binadamu. Kuna katoto kamoja kaliokota begi la mwanamke, kalimwona analidondosha, kalipookota haraka haraka kacheki ndani, kakaona shilingi 10,000 Msimbazi ambaye haijabadilishwa. Akakumwambia huyo mama, kakaenda haraka kwenye kioski kakachange, kakapata 1000 moja, kakaweka mle. Kakamwendea yule mama, sema nimeokota pochi yako. Mama alipocheki akasema pochi ni yangu, lakini hela nilikuwa nimeweka 10,000 imeshikana hivi, lakini naona change. Mtoto akasema mimi mama nimeichange kwa sababu nilichowahi kuokota pochi ya mwanamke mmoja, alitaka kunipatia zawadi ya kuokota, akasema hana change. Kwa hiyo nikasema niende, nimemaliza mambo. Sisi tunakaa kwenye utamaduni utamaduni wa shukrani. Kushukuru ni kuthamini zawadi. Upadri una thamani kubwa. Padri Mtakatifu John Vianney alisema, iache parokia miaka 20 bila padri, utakuta watu wanaabudu ng'ombe. Kwa hiyo padri ni kuhani wa huduma. Mtakatifu Tomaso wa Aquino alisema, Kristo tu ndiye kuhani halisi, wengine ni wahudumu wake. Padri ameweka wakfu ili ahubiri Injili, aadhimishe ibada kwa Mungu, asa Ekaristi anamochota nguvu kwa huduma anayotoa, na awe mchungaji wa waumini. Siku 5 zilizopita nilikuja hapa bila kupiga simu kwa baba paroko na msaidizi wake. Bahati nzuri nikamkuta ametoka, baba paroko msaidizi amepumzika. Hiyo ndo nilitaka. Nikaona wafanyakazi, nikaanza wafanyakazi mmoja, niambie wala sifa mbili za Father Paulinus Rutahwa. Akasema ya kwanza ni mchapakazi, ya pili ni mhubiri mzuri. Naomba tumpigie makofi. Alipofika hapa parokia ya Mtukula alikuwa anafahamu Kiswahili, Kiyaya na Kiingereza. Akaona hapa kwa vile mazingira ni ya kuzungumza hata Luganda, yeye sasa hivi anazungumza vizuri na mahubiri yake anahubiri kwa Kiganda. Tumpigie makofi. Padri ni mkubwa, padri ni mkuu. Kwa Kiaya anaitwa mkuru, akiwa baba paroko anaitwa bwana mkuru. Sasa hiyo ilitokea kwa sababu White Fathers walikuwa wanakuja na ndevu, lakini vijana wengi mapadri walikuwa na miaka 26, 27. Wale walipokuwa wanawaona sema uso ni mdogo lakini ana ndevu. Mkuru wewe, mkuru. Mtakatifu John Maria Vianney, msimamizi wa maparoko, alikuwa na haya ya kusema juu ya upadri. O, namna gani alivyo padri, alivyo mkuu, angetambua yeye ni nani angekufa. Kwa nini padri anaitwa mkuu? Nimewaambia hiyo.
Radio Mbiu